Karibu kwenye dakika 90, kipindi ambacho tunakutana kila siku za Jumatatu mida kama hii, tukiwa tunachambua michezo mbalimbali ambayo imefanyika hususani kwenye ardhi ya Tanzania, lakini nje ya Tanzania pale inapobidi, kama ni timu ya taifa au ni timu kwa maana klabu kutoka hapa Tanzania. Tuko pamoja, mimi ni Pasco Kabombe tayari kukupitisha kwenye michezo kadha kadha. Tuna mambo makubwa mawili, tuna African Football League lakini vile vile tuna NBC Premier League. Tunakwenda kuchambua michezo yote minne ya African Football League ambayo ilichezwa, miwili kati yao imechezwa hapa Tanzania na miwili ikichezwa nje ya Tanzania, na tunatarajia pengine kama kuna timu moja wapo itavuka kati ya Simba na Mazembe, huenda tukashuhudia tena mchezo mwingine hapa kwenye ardhi ya Tanzania. NBC Premier League inazidi kushika kasi. Moja kati ya watu ambao wanasema ujinga wakati wa kwenda basi ni KMC. Tangu wapoteze dhidi ya Yanga hawajapoteza tena mchezo mwingine wowote, wakipata sare moja na kushinda michezo mitatu. Hawataki maskhara kabisa watoto wa Kinondoni, na wenyewe tutakuja kuichambua katika sehemu ya pili, lakini kwa sasa tunaanza na African Football League. Siko peke yangu, niko na kijana wa Tabata. Habari yako bwana?
Salama.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Leonard Musikula.
Ndio.
Mtu akisikia Musikula anafikiria kandaziwa, kandaziwa, anakuwa sahihi?
Uko sahihi kabisa. Ni majina ya Kibantu ambayo yanapatikana pembezoni mwa mkoa wa Mwanza ama mkoa wa Geita. Kwa unaupata. Majina
Kwa ng'ang'ania Kibantu, hatukuwa mishi nchi.
ndio.
Hivi nikwambia utajie makabila mawili ambayo sio Bantu, unaweza ukanitajia? Imekataa kidogo, nitakwambia baadaye. Bana Michael vipi?
Safi
Kashindie.
kabisa.
Ukisikia Kashindie hiyo ni katikati ya Lake Tanganyika na Lake Victoria, si ndio?
Una majina hayo.
Hapo katikati hapo ndo akina Kashindie.
Ya kabisa. Geita, Shinyanga, Mwanza. Mara chache pia kwenye mkoa wa Tabora pia wapo wanapatikana.
Chato. Kina Kashindie.
Wapo wengi ila mimi nawawakilisha.
Kwa kweli tangu mimi nimepata ufahamu, nadhani wewe ndo Kashindie peke yako na ukujua. Kwa hiyo sidhani kama mpo wengi hivyo.
Ewa. Kwa hiyo kama kuna mtu anaitwa rais wa mashabiki wa Arsenal Dar es Salaam ama Tanzania, mi pia naweza nikawa rais wa
Kashindie. Unawakilisha wao.
Vyeo vya urais siku hizi vinaanza,
Kuna mtu mwingine yoyote ambaye ni maarufu kwenu?
Kwetu. Hapana.
Yeah, okay.
Hapana.
Maana
Ndio.
tatizo linaanzia hapo.
kwa mtu naye aliuliza kama kuna mtu yoyote maarufu kwao akasema babake mdogo polisi. Comrade vipi?
Naam, mambo vipi?
Charles Abel Kisu. Unajua ukitaja Kisu tu yani unajua kuna Kisu fulani
Nasikia vijana wanavyo
Una Kisu wale, ndio.
wapo.
Shabani Kisu. Lakini kuna mwingine anaitwa David Mapigano.
David Kisu mapigano.
David Mapigano Kisu,
Kuna Leni Kisu.
David Kisu anamkataa.
Leni Kisu.
David Kisu.
Kwa hiyo kumaanisha nini?
Ule Leni Kisu kila akicheza na Yanga EF lazima afunge.
Leni Kisu. Mbaya wao.
Aliwafunga ile msimu uliopita goli la pili.
Na msimu huu pia.
Msimu huu kawafunga goli la kwanza.
Watu tutamuona Benjamin Mkapa.
Kwa Mkapa mtihani.
Tutamuona kwa Benjamin Mkapa.
Bwana, tamasha lilikuwa la kufana sana. Moja kati ya vitu ambavyo vilinivutia mimi binafsi ni running order, mtiririko wa matukio namna ulivyopangiliwa kabla mchezo.
Ndio.
Kwa pengine kipenda kusikia na nyie mlioyaona kabla ya kick off, ndo nazungumzia mie.
Ndio. Mimi nilivutiwa na mpangilio wa matukio ya kiburudani. Namna ya kupangilia burudani ziende kwa muda gani na ziende vipi. Kiujumla, yani jinsi ambavyo ilivyokuwa ni nimependa, na nafikiri Simba watachukua hiyo kama sehemu ya mafundisho kuna kujifunza zaidi katika matamasha yao ya Simba Day.
Mbona ka Simba peke yao?
Kwa sababu walikuwa wao ndio hapo kwenye hilo eneo zaidi, kwa wana urahisi zaidi wa kujifunza kuliko wale ambao wanaangalia kutokea nje. Kwa hivyo wanachokipata wao ni zaidi ambavyo watakipata wengine. Sababu walikuwa karibu na pia na waandaaji, kwa hiyo inaweza ikawapa fursa kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza wakaratibu burudani ziende kwa mtiririko upi na ziende kwa njia zipi. Yeah.
Okay. Kwa Michael.
Kwangu mimi kilichonivutia zaidi kwanza ni time management, namna ambavyo wenzetu wameweza kufanya vitu vizuri kwa muda mchache sana. Tumeshuhudia kwetu sisi tukifanya uzinduzi unachukua masaa mawili, masaa matatu, tukio la uzinduzi peke yake, lakini hapa lilifanyika ndani ya dakika 30 na hadi dakika takriban 7 wachezaji wa Simba wanaingia uwanjani, bado kulikuwa na Lile carpet kwa bado liko uwanjani, lakini hadi mchezo unakuja kuanza halipo.
Carpet.
Maana yake vitu vinafanywa kwa wakati. Lakini pia kingine ambacho kimenivutia ni maandalizi kimsingi kama taifa. Tulikuwa tukisikia kwa wingi viongozi, huyu anasema, yule anasema kwamba maandalizi yaliyofanyika ama maboresho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa yalikuwa kwa kiwango kikubwa. Kila mmoja alikuwa na shauku ya kujua. Mimi binafsi nilikuwa na shauku ya kujua ni kwa kiwango gani basi hayo uwanja umeboreshwa. Kupitia Azam TV tuliweza kuliona hivyo clear kabisa kwa ubora mkubwa, lakini pia wale ambao walienda viwanjani walishuhudia na kila mmoja akanasema kweli tumefanya kwa kiwango kikubwa. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Bado sehemu ya pili ambayo serikali wao wenyewe wamesema kuna sehemu ya pili ya maboresho. Sasa hapo tunajiuliza kama sehemu ya kwanza imekuwa kwa ubora mkubwa kiwango hiki, je, sehemu ya pili itafanyaje?
Kuondoa viti.
Lakini pia kuna kitu ambacho kimenivutia kabla na baada. Huko baada sitopazungumza kwa sababu hujataka tupazungumzie. Kabla ya mchezo, production, yani uzalishaji wa haya maudhui ambayo tulikuwa tunaona kupitia television. Kuna mtu nilikaa naye akawa ananiuliza, leo hizi kamera kina nani wanafanya? Nikamwambia kina Ngasa wao. Ni vijana tu wa Azam TV. Hii drone inapigwa na kina Hilali, kina Mwandafya. Ni hao wao wa Azam TV, mtu aamini kwa, lakini kuna ni vitu ambavyo vilifanywa kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano kuna drone ambayo vilipigwa.
Sasa wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe uliamua kufafanua kila kitu.
Mi nilimsaidia kwa sababu alikuwa haelewi.
Ngoja sasa mimi nikwambie nini jinsi nilivyomsaidia mimi. Siku nyingine nao utajifunza kwa sababu kuna vitu vingine sio vya kutoa maelezo mengi.
Kwenye tukio hilo hilo.
Mimi kuna mtu alinipigia, vipi uko unaangalia tamasha kwa TV? Nikamwambia ndio. Kama mnaona wenzenu wanavyofanya? Nikamwambia nimeona. Mtakuwa mjifunze. Nikamwambia ndio tunajifunza hapa, ndipo na kalamu na karatasi. Tunaandika, hey, vitu nataka kama hivi. Yaani Azam inabidi mfike kiwango hiki. Nikamwambia sawa kabisa. Iko siku tutafika. Sasa baadaye sijui nani akaja akamwambia bwana ni Azam wamefanya, akanipigia. Kumbe babu ni nyinyi, nikamwambia ni sisi. Sasa mbona nakwambia ujifunze?
Ushajifunza.
Nikamwambia mimi kwa sababu siko kwenye hiyo plani ya leo, najifunza kwa ajili ya tamasha lingine. Au ulikuwa unamaanisha? Sometimes mtu
Wewe mjibu kiuandamizi zaidi.
akitaka kama kukuelimisha hivi, usimsimamishe.
Unamwacha kuelimisha.
Yaani usimstopishe. Ah, ni sisi sijui akina nani. Saa nyingine unaweza kupata point mbili tatu kutoka kwake. Kwa hiyo usimkatishe haraka. Mwache aongee, alafu baadaye ndo. Comrade vipi?
Mambo vipi ndugu yangu?
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Mambo yamekwenda?
Mungu anasaidia mzee.
Tamasha vipi?
Tamasha mimi bwana Pasco ni jambo moja ama mawili yamenifurahisha zaidi. Lakini kubwa ni utaratibu wa uingiaji uwanjani.
Okay.
Of course kumekuwa na tofauti mkubwa na zile mechi zetu za ambazo tumezizoea.
Ndio.
Mara nyingi mechi kubwa kumekuwa na malalamiko yamekuwa ni mengi, vurugu, uingiaji umekuwa na changamoto. Lakini juzi nimejaribu kuona namna ambavyo mashabiki wameweza kuheshimu protokali ambayo iliwekwa na waliosimamia protokali ya uingiaji walijitahidi kiukweli kuwa marafiki, na hadi tukio linakwenda kuanza hadi wao wanaingia, of course kila mtu alikuwa happy, na hadi Watanzania mashabiki wenyewe mpaka wakawa wanatamani kwamba sasa hiki kitu tukihamishie katika michezo ya kawaida nchini. Lakini kitu kingine ni kwa namna ambavyo Watanzania walilivaa hili jambo kwa sura ya utaifa. Mimi napenda sana ushindani wa uwanjani, yani timu zinavyokuwa uwanjani, yani mtu ashabikie timu yote ambayo anajisikia yeye, lakini kwa matukio kama yale, namna maandalizi nini na nini, of course watu walibeba katika sura ya kitaifa. Unaweza kuona mashabiki wa timu mbalimbali walikwenda, viongozi walishiriki katika kuandaa matukio, yani wageni walivyokuja watu hawakujitofautisha kwamba mimi ni huyu ni mgeni wangu, huyu sio mgeni wangu. Walivaa katika sura ya utaifa, na mwisho wa siku mashabiki wapo ambao wataongea mitaani, lakini mwisho wa siku wageni wale walikuja kwa ajili ya Tanzania, na of course Tanzania imeheshimishwa. Leo Moise Katumbi anaisifia Tanzania, yani hajaisifia timu fulani, sio unanielewa, ameisifia Tanzania, hospitality aliyopewa, mpaka inasemekana anatamani sasa hizi ni zile za ndani zile, kwamba anatamani Mazembe mechi zake za hatua ya makundi zije kuchezwa Tanzania kwa sababu ile hospitality ambayo Watanzania
Kwa Mkapa.
Hata support alopewa kwenye
wali yes of course.
Kwenye mechi ya.
mchezo wake na Esperance.
Yeah, jana unaona watu wamevaa jezi za timu zao za nyumbani lakini wanaishangilia TP Mazembe. Yaani kama walikuwa kama ndio timu ya taifa inacheza ya Tanzania. Kwa hiyo ilifurahisha, yes.
Hakika okay, tuingie kwenye mchezo wenyewe sasa. Mfumo wa Simba alioingia nao kipindi cha kwanza Wewe binafsi ulionaje? Maana kipindi cha pili walibadilika.
Yes. Ya kipindi cha pili badilika, lakini kipindi cha kwanza kwa dakika takriban 15 pengine Robertinho alikuwa anajaribu kuwasoma Al Ahly wanacheza vipi wakati wana mpira na wakati wana mpira. Alikuwa anamuona Kibu Dennis kama false nine nyuma akiwa na watu watatu kwa maana Saido Chama na Miquissone wakiwa wanakuja kupress kwenye zone ya Al Ahly, lakini nyuma akiwa na backup ya wachezaji wawili kwa maana ya Mzamiru Yassin pamoja na Fabrizio Ngoma ambao walikuwa na kaba kwenye midfield kwenye la kiungo, lakini nyuma back four yao ilikuwa inaonekana vizuri kwa maana ya uwepo wa kina Mohamed Hussein, alikuwepo pia Chefondo Malone, unamzungumzia Noki Baka pamoja na Shomari Kapombe. Ilikuwa ni system ambayo Simba alikuja nayo, lakini cha kutofautisha kikubwa ilikuwa ni kumtumia Kibu Dennis kama false nine. Kwa dakika hizo ambazo waliweza kucheza, unaweza pia ukawasifia Al Ahly kwa sababu walingamua jinsi ambavyo Simba wanacheza kwa hiyo system na ilikuwa inawasaidia kwa namna ipi. Unapocheza na viungo watatu katika eneo la kuja kwa presi Al Ahly ya watatu wawili nyuma yao, lakini pasi watatu wanakuwa wanaenda kwenye zone ya timu pinzani zaidi.
Insert ni watano, watatu juu, wawili nyuma yao.
Ni mtindo ambao Simba amekuwa akiutumia zaidi. Lakini kwa mwisho wa siku ni kwamba Al Ahly waliweza kung'amua vizuri na kuangalia maeneo gani ambayo wanaweza wakapitisha mipira ambayo iliweza kupa faida na waka create nafasi nyingi sana za wazi. Kama utakumbuka kwa unaangalia mpira, Al Ahly wali create nafasi nyingi sana za wazi ambazo zilikuwa kama sio kwa makini Simba zingine kuwa ni magoli. Kwa hivyo ni kitu ambacho Simba aliweza kuja nacho, lakini bado faida kubwa alipata Al Ahly ambao aliweza kung'amua huo mfumo ya
Okay. Kuna madhaifu yoyote uliona kwa upande wa Simba kipindi cha kwanza? Kipindi cha kwanza kwanza.
Kipindi cha kwanza nafikiri kwanza ni kama walikuwa na hofu fulani hivi kwenye huko kuwasoma Al Ahly, ni kama kulikuwa na hofu fulani, wakawa wanashindwa kufanya baadhi ya mambo kwa usahihi. Kwa mfano kwenye ushindani mipira ya aerial balls na chini pia wakawa wanapoteza. Zilipigwa takribani, kuna nafasi takriban 3 ama 4 zilipatikana, ikiwemo ambayo alikosa Pestau. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wachezaji wa Simba ni kama walikuwa concentration ilikuwa imepotea kwa takriban dakika 15 za mwanzo, lakini baada ya hapo wakarejea mchezoni na kuanza kuregain confidence yao, kuamini wako nyumbani. Umati wa mashabiki takriban 55 ambao ulikuwa pale ukawa unawasaidia kujiamini na hatimaye wakaweza kufanya vizuri licha ya kwamba walitanguliwa, lakini walikuja kurudi na kuendelea kufanya vizuri.
Mpaka inafika dakika kama 30 walishakosa magoli kama matatu hivi.
Yeah.
Ni umakini tu wa wachezaji wa Ahly, pengine shughuli ingekuwa nzito.
Al Ahly ya.
Simba kwa nini walichelewa sana kung'amua kwamba Tau, yule midfield yule bwana mdogo Slim,
Anaitwa Reda Slim au kwa katikati Mohamed Majid Afsha. Yeah.
na yule mwingine alikuwa anatokea pembeni kule.
Reda Slimi, yeah.
Wote mara nyingi walikuwa kabla hawajagundua namna ya kuwamaki wale. Kulikuwa na shida kidogo kwenye hilo, pengine ndo maana alikuja baadaye akaingia Kanoti.
Ukiangalia kitu ambacho kilikuwa kabla ya kuja kufungwa ile goli la kwanza ambao Simba alifungwa, kulikuwa na shida ambayo ilikuwa inatokea kwamba Mohamed Hussein, kwa maana ya Shomari Kapombe, muda mwingi alikuwa
Ngoja ngoja ngoja. Sijakuelewa. Mohamed Hussein kwa maana Shomari Kapombe.
no, nilikuwa nimeikosea mara ya kwanza.
Ah, okay.
Hakuwa Mohamed Hussein, namzungumzia Shomari Kapombe,
Shomari Kapombe, ndio.
Shomari, okay.
upande wake ambao anacheza ndiko ambao alikuwa anacheza Reda Slim, sio? Kwa hiyo Kapombe alikuwa anasogea juu sana kwa kiwango kikubwa, kitu ambacho kilikuwa kinaacha nafasi kwenye eneo lake huku pembeni.
Reda Slimi.
Sasa ili uzibe ile nafasi inabidi kuzibwa kitimu, kwa mantiki ya kwamba beki wa kati Che Malone ana stretch pembeni, alafu kiungo wa ulinzi kwa maana Fabrice Ngoma ana drop katikati kuja kutengeneza back four ile ile ili kuweza kuzuia vile, lakini haikuwa inafanyika vile, na ndio maana Simba ukiacha kwamba walipitia kwa Mohamed Hussein, lakini pia kule walipita sana kabla ya kuja kufungwa, na hata goli la
Au Baka.
Kwenye goli la kwanza producer wetu Rashid Saif anaweza katuletea ile goli la kwanza uone mahali ambapo Shomari alikuwepo.
kwanza ambao wamefungwa ni matokeo ya hicho ambacho nakizungumza.
Nadhani ndio hili. Au sio hili?
Ndio
Hili ndio goli la
Ndio hili.
hili hapa, hili
kwanza
Unaona mahali
hapa.
Kapombe ya sasa
Shomari alipo eh? Alafu cheki mtu ambaye atakuwa kumkaba alipo. Sijui kama umeona.
Hapo Mzamiru kapoteza pasi. Baada ya kupoteza unaweza kusema Mzamiru alijaribu kutrack, unaona anarudi kwa kasi, lakini walikuwa disorganized.
Shabalala yule ameingia ndani.
Umeona?
unajua Mi ambacho naweza nikasema hili ni goli ambalo limetokana na transition to attack kwa upande wa Al Ahly baada ya kuwin 50-50 ball, kwa maana ya unamzungumzia Aliou Dieng baada ya kuwin pamoja na Mzamiru.
Lakini unajua angalia ule upande, cheki Shomari mahali alipo.
Ya ndio hicho alipata kwa sababu Simba alikuwa anaenda ku attack.
Hata Ngoma hapo wakati mpira unapigwa, Ngoma naye alikuwa hakuwa nyuma ya mpira Ngoma wakati huo.
Kwa sababu kabla pasi haijaenda kule kwa mfungaji bado alikuwa anatembea.
Umeona?
Mimi ambacho nakisema sawa ni kwamba Kapombe alikuwa kule kwa sababu Simba walikuwa wanapanga mashambulizi yao. So ilikuwa lazima aende kujoin kwenye eneo la kuattack. So baada ya wao kublock Al Ahly mpira kwenye eneo la kiungo, then Aliou Dieng akawin 50-50 ball, ukamgonga ukamkuta Mohamed Ashfa akacheza pasi ya makini sana na Karaba, wakaenda kutengeneza goli na nafikiri
Mimi nakubaliana na wewe, Simba akiwa na mpira lazima mabeki wapande.
Wapande.
Lakini mahali mpira ulipokuwepo na yeye alipokuwepo ndo kwa sababu ameacha watu wawili nyuma.
yeah, ndio hicho ambacho changamoto ambayo
Yani maana yake mpira ulikuwa nyuma, yeye alikuwa mbele zaidi.
Umeelewa?
Mpira uko nyuma hapa, upo upande wa Simba.
Unaona hapa Aliou Dieng alipopoteza mpira.
I mean alivyo win
Alipowini mpira.
Alvowini, yeah.
Cheki speed ya Kapombe sasa kwenda kwa mtu ambaye atakuwa mmaki, muangalie. Umeona speed yake? Akiachia hapo utaona namna. Si unaona? Wala haikuwa na kasi hivyo. Yaani kwamba anamuwahi mtu wake.
Yeah. Yani iko hivi. Kapombe kiuhalisia sio kosa na ndivyo inavyotakiwa kwa sababu fullback wa kisasa wana overlap na ndo soka la sasa linawataka hivyo. Lakini eneo ambalo mpira ulikuwepo na yeye ambapo alipokuwa ilikuwa too much, alikuwa ameshazidi sana kwa sababu alikuwa amezidi sana.
Ndio nilichozungumza mimi sasa.
Mpira uko nyuma, yeye tayari kashafika mbele.
Okay.
Hicho ndio shida ambayo inakuja. Lakini
Upande ambapo tayari una mix on.
kingine ambacho mimi napaswa kuwasifia Al Ahly ni ile speed, kwa sababu licha ya kwamba Mzamiru ametrack, Inonga amejaribu kukimbia, lakini jamaa walikuwa quick, pass moja, pass nyingine kwa
Sawa.
Kahraba inapigwa kwa Reda Slim moja kwa moja, hakuwa na nafasi ya kutuliza mara mbili.
Charles, kwa upande wako namna ulivyoliona goli lile.
Mi Pasco nalia na mfumo mzima wa kujilinda wa Simba. Unajua unacheza na Ahly, unahitaji kuwa na nidhamu kubwa sana na unatakiwa uwe na balance nzuri ya kujilinda na kushambulia. Ukiangalia ile bao automatically upande wa kulia uliachia eneo kubwa sana. Lakini nani ambaye amekwenda kukava mpira? Che Fondoh Malone ambaye ni beki wa kati anakwenda kwenye eneo ambalo sio la kwake kwenda kuclear majukumu. Maana yake defender ambaye anacheza naye sambamba Enoch Inonga atakiwa aende akasibe, yani azidi kuongeza namba upande ule ambao Malone ameondoka. Wakati huo Mohamed Hussein Tshabalala naye anakwenda sasa kucheza kama defender wakati. Na maana yangu ni nini? Maana yangu mtu ambaye alikuwa winga anacheza upande wa kushoto atakiwa tena arudi kwa haraka kuja kucheza kama beki. Lakini situation kama hii wametengeneza kwanza mazingira ambayo opponent amepokea mpira, amemwanzishia mwenzake katika eneo sahihi akiwa anabuguza, lakini hata mfungaji angeamua kubadilisha maamuzi, bado Simba walikuwa katika hatari ya kufungwa kwa ile bao. Kwa hiyo pamoja na yote, mimi nadhani Simba wana shida sana katika nidhamu ya kujilinda. Nidhamu yao ya kujilinda imekuwa ina shida sana, yani kwamba jukumu la kukaba linakuwa ni la watu wachache, wanaondoka haraka kwenye maeneo yao na ile compactness haipo. Yani hujui Simba kama wanakaba kwa zoni ama wanakaba kwa man to man. Sasa hii ni hatari sana yani kwa yes of course yeah.
Inabidi wajidhatiti sana kule Cairo International. Bana, nini walikileta Baleke na Kanuti kwenye baada ya ile sabu? Maana kama game ilichangamka, pamoja na kwamba Baleke alionekana kuaju sana kuliko kucheza mpira, lakini sabu zao zile, ile sabu unaona ilifaidisha Simba kwa kiasi gani?
Ya, utajiuliza ni kwa nini Robertinho alifanya sabu mapema kipindi cha pili kwa muingiza Sadio Kanouté pamoja na Jean Baleke. Alifanya vitu viwili. Cha kwanza kwenye kumtoa double pivot mmoja wapo kwa maana Mzamiru Yassin. Kwa nini? Mzamiru Yassin alikuwa ameingia kwenye mtego wa walioweka Aliou Dieng pamoja na Mohamed Kuka. Walikuwa wanamfanya atoke kwenye maeneo yake ya ulinzi aje ajoin kwenye kuattack. Kwa sababu Al Ahly alikuwa amemwachia mpira Simba acheze. Unaona akimiliki zaidi mpira Simba. Sasa yule kiungo mmoja mkabaji kwa maana Mzamiru Yassin alikuwa anavutiwa kwenda kumsaidia Chama pamoja na Saido. Wakati anaacha magap, wakati ambao Al Ahly wao wanalenga kuwashambulia Simba baada ya kuwin zile 50-50 ball ama baada ya kuwin zile second ball. Kwa hivyo inamkuta kwamba Mzamiru Yassin hayupo kwenye maeneo yake wakati ambao Shomari Kapombe atakuwa ameenda kupanda. Sasa kumeingia Sadio Kanouté, ameona kwamba ni heri niingize nidhamu ya ulinzi sasa wakati huo. Licha kwamba ni kweli mimi niko nyuma, si ndio? Lakini sina sababu ya kuacha kuweka nidhamu kubwa ya ulinzi. Akampa majukumu Sadio Kanouté kwamba hakikisha kwamba haupati tamaa ya kwenda sana kushambulia. Eneo jingine ni Jean Baleke. Anatoka kwenye ile false nine ambayo aliingia nayo kipindi cha kwanza kumtumia Kibu Dennis, aenda kumuingiza target man kwa maana Jean Baleke, angalau kwenda kuondolea utulivu kina Nasrin Mohamed pamoja na Nabil ambao walikuwa mabeki wakati wa Al Ahly. Kwa hivyo ikaenda kuwapa faida Rami Rabia ya.
Rami Rabia beki ya kati.
Kwa hivyo ni kitu ambacho walikuwa wameenda kukibadilika, akaona kwamba kuna umuhimu sasa kumuingiza centerman ambaye anaweza akawini hizo cross ambazo zitapigwa, pengine kuwatoa wale mabeki wa timu pinzani kwenye yale maeneo yao ili waweze kupiga pasi kwenye zile half space ambazo walikuwa wanacheza Simba.
Sawa sawa. Kwenye magoli manne yale ukiondoa ile la kwanza, mengine matatu yote yamefunga kwa set pieces.
Yeah.
Mawili ya Simba na moja la Ahly.
Ali, yeah.
Wamekutana wote wanazimudu hizo na inabidi kila mmoja ajichunge na mwenzake kwenye mchezo wa marudiano, Michael.
Yeah, wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu Simba wana uwezo huo wa kucheza aerial balls, Sadio Kanouté, Che Fondoh Malone, na ndio maana umekuwa ukiona Che Fondoh Malone pamoja na Henok Inonga Baka kwenye mipira ya kona mara nyingi huwa wanaenda kwa sababu wana ule uwezo wa kuweza kucheza mipira ya juu. Lakini pia Jean Baleke pia anaweza kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo kama Al Ahly wanakwenda kuruhusu Simba waweze kutumia mipira ya juu kwenye eneo lao la box, pengine inaweza kuwadhuru. Lakini pia kwa goli ambalo Simba walifungwa la pili, kuna kitu huwa tunasema kwamba wakati ambapo unapokuwa kwenye pressure kubwa, pressure inapokuwa kubwa, utulivu unakosekana. Yaani utulivu ukikosekana, hata maamuzi sahihi pia huwezi kuyafanya. Ili goli limefungwa baada ya kuwa na argument kubwa ya muda mrefu ya referee pamoja na Jean Baleke.
Referee na Jean Baleke.
Kwa hiyo ile ikaondoa utulivu.
Hii kuweka ukuta mmoja sambamba, yani wapinzani na nyinyi mnakaa kwenye mstari mmoja, haiwezi kuwa ndio sababu ilisababisha hili kwamba hakukuwa na mtu ambaye yuko nyuma kwa ajili ya kuclear kwa namna mchoro unavyotuonyesha.
Mimi kwa mtazamo wangu tunarudi kwenye umakini tu, tusisingizie utulivu. Yaani mimi kwa mtazamo wangu najaribu kupingana na Michael. Hii haikuwa mata ya utulivu, ilikuwa ni umakini tu. Kwa sababu kama ulioangalia Simba baada ya mpira wa kwanza kupigwa hawakujishughulisha tena. Yaani kulikuwa na option ya wachezaji watatu wa Al Ahly kufunga ile bao. Kama asingekuwa mfungaji, tazama wachezaji wangapi wa Ahly. Yaani baada ya ule mpira kupigwa, unapigwa mpira, baada ya kuchezwa mara ya kwanza ule mpira unaanguka nyuma. It's like kama wachezaji wa Simba waliona kama kazi imeshamalizwa.
Hakuna ambaye alienda na watu kwa sababu Kibu alimwacha mtu wake.
Sio, unanielewa? Tazama, wahesabu wachezaji wa Ahly ambao wamebaki free, alafu wahesabu wachezaji wa Simba ambao wamebaki free katika zoni yao. Maana yake kwamba wao waliona jukumu lao wameshalimaliza. Lakini katika zile basics za kujilinda ni kwamba hakikisha mpira upiti mbele yako, usimpe mtu nafasi kufanya nini? Kumiliki mpira mbele yako.
Lakini kuna kitu kingine Charles.
Kwenye hilo Charles nafikiri hatutofautiani. Mimi nasema utulivu kwa sababu utulivu ambapo huu nilikuwa nauzungumzia ni utulivu wa kifikra, kwa mantiki ya kwamba
Unaona ngoja kwa huu mchoro hapa.
Yaani mimi nimeshangaa kuhusisha judgment ya Baleke.
no, hapa
Yaani Baleke
Na dirisha set piece.
ninachozungumza, subiri, ninachokizungumzia hapa ni utulivu wa kifikra.
kubishana na refa.
Kwenye utulivu wa kifikra ndipo ambapo kuna maamuzi sahihi kwamba kuna mchezaji amepigwa. Kwenye utulivu, ukiwa kwenye utulivu ndipo ambapo unafanya decision. Ndio maana wewe unakisema kwamba
Yaani kukaba mtu kunahitaji utulivu.
Kwa mfano, Charles Abel, kwa mfano kwenye ile goli tumeonyeshwa Kibu Dennis. Yaani Kibu Dennis amepatiwa kivuli kwa sababu inavyoonekana kabla hujapigwa ya sasa ndio na kupigwa Kibu akabaki kama pale pale pale, hana hata muda na kumtrack yule mfungaji.
Hapa kabla hajapigwa Kibu kuna watu wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia. Sijui umeelewa. Baada ya mpira kupigwa akabaki pale pale, wale wengine wote wakaenda.
Mwangalie Kibu eneo alipo.
Lakini sio Kibu tu, unamwona Baleke alipo pale kwenye nusu mwezi.
Ya ndio.
Alikuwa mstari mmoja na Ahly.
Naona na ali ya.
Baada ya mpira kupigwa akabaki pale pale.
Ya.
Sasa hiyo sijui ndo utulivu, sijui tunasema nini.
Sasa kuna kitu
Ndio maana nikakwambiaje, unajua wachezaji wa Simba kama uangalia Simba wana shida sana kwenye second balls. Yaani sio tu kwenye foul hizi tu.
yeah, ndio hicho ambacho nasema kwamba Al Ahly walikuwa na win sana second ball.
Kwani bao hili la tofauti gani na bao ambalo lilifungwa na Power Dynamos?
Unaona ule aliowekewa kivuli ule ndo ameenda kufunga. Unajua kuna Baleke yuko pale.
Ya ndio. Ya.
Mpira ukipigwa Baleke anabaki pale pale.
Ya, yeah.
Umeelewa?
Lakini nilikuwa namwambia mtozi Rashid Seif, nilikuwa namwambia kwamba wakati wako 2-1 Mindset za mwangalie ule ni Kibu, Jean Baleke, alikuwepo Chama na Saido.
Wanasubiria wafanye counter.
Yes. Walikuwa wanaamini kwamba huu mpira tukiclear sisi ambao tunaendelea kwenda kufanya counter attack football, lakini wakasahau kwamba huu ndio muda kwanza wa kulinda kwanza, tena tulinde kwanza, ikipatikana nafasi ya counter attack tucheze. Kwa hivyo unamuona huyo Jean Baleke pamoja na Kibu Dennis wamerelax kwenye maeneo ya kujilinda. Kwa nini mnaenda pale kama mnataka kufanya counter attack?
Sawa, mimi nimewapata vizuri sana. Sasa swali la mwisho kuhusiana na mchezo huo ili tuhame twende mchezo mwingine ni sabu ya Kibu kwa Onana. Naona kama kwa upande wangu mimi nilivyoona, nadhani pengine kutokana na aina ya uchezaji wao haikuwa sahihi, au Onana hakuwa na siku nzuri, kwa sababu ukiangalia unaona bora kama Kibu angebaki hivi.
Nafikiri ni sababu ambayo ilikuwa imefanyika baada ya kuona Al Ahly wanacheza kwenye low block system. Low block system ni mtindo ambao mabeki timu zao wanacheza zaidi kwenye zoni yao. Wanaweka takriban mistari miwili mpaka mitatu kwenye zoni ya upande wao.
Kwa unamhitaji Onana zaidi kuliko Kibu.
Sasa kuna namna, sijasema mtaji Onana zaidi kuliko Kibu, nisikilize. Kuna namna kadhaa za kuweza kubeat huo mpango, kwa maana kushinda huo mpango wa low block. Eneo la kwanza ni third man runners, watu ambao watakuwa wanapita pasipokuwa na mpira. Kuna off the ball movement, mnavyokuwa mnapanga mipango yenu, then mnawacha watu ambao watakuwa wana watu. Sasa jambo jingine la mwisho ni kumpata mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kudribble, kuwa na mali mguuni, kuwa na hodi mpira zaidi.
Sawa. La mwisho.
So umenipata, lakini kuwa anaweza kupita wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa pengine alivyomuona Onana pengine kwenye Simba Day, goli alilolifunga kwenye Simba Day dhidi ya timu ya walioifunga, of course mimi naona dhidi ya Power Dynamos, yule ambaye alifunga Onana, akamuona kwamba ni miongoni mwa mafuadi ambao wanaweza akawa na uwezo wa kufeint, kupiga chenga, akaona ni heri ni umuingize yeye kwa ajili ya kubiti hiyo system. Lakini mimi kwangu binafsi kwa upande mwingine nilikuwa namuona Kibu zaidi kwa sababu alikuwa anaweza kuwatoa wale mabeki kwenye maeneo yao na kupambana nao kwenye 50-50 ball.
Aha. Kwa wewe kocha umemuelewa, ila uliona bora Kibu angebaki.
Yeah, bora Kibu angebaki.
Ila kocha umemuelewa. Michael, kwa upande wako?
Kwa upande wangu, kwa aina ya football ambayo Kibu anacheza yuko direct. Sio mchezaji ambaye anaweza akawa anarudisha pasi nyingi. Hapana, ni mchezaji ambaye anachukua mpira anatamani kwenda mbele zaidi. Na Simba walikuwa kwenye wakati ambao kama uliangalia Al Ahly walikuwa wameshakaa nyuma. Kwa hiyo wameruhusu Simba waje. Sasa muda huo unapaswa kuwa na wachezaji ambao wana hiyo energy kweli ya.
Wa aina ya Kibu
Lakini pia kingine Kibu ni aggressive. Yaani Kibu anaweza kukusaidia wakati ambapo timu ina mpira na wakati ambapo timu haina mpira. Kwa sababu kumbuke ni 2-2. Al Ahly wanaweza kubadilika kutoka kwenye wakisha win possession wanaweza kupiga mipira mirefu afu wakafunga kwa counter attack ama wakafanya quick transition. Maana yake unapaswa kuwa na watu ambao wanaweza kutrack. Kibu ni mmoja wao kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kwa sifa Kibu bado alikuwa better option kwa kocha Robertinho. Sasa yeye maamuzi yake ndo hatujui aliona nini kwa Onana hadi akamuingiza. Lakini mimi binafsi pia nasema Kibu alikuwa anastahili kucheza kutokea pembeni.
Kwa dakika moja Charles, kabla tujaenda break.
Malengo ya kocha alikuwa sahihi, aliyeingia akamwangusha kocha. Na kwa mtazamo wangu mimi nadhani Simba inatakiwa ifike hatua ni bora nafasi ambayo Onana anapewa ijaribu kwa wachezaji wengine.
Sawa, hiyo imewekwa clear kabisa na wote tumeisikia. Nasema loud and clear. Tutakuja hapa kuangalia pia michezo mingine pamoja na michezo inayofuata pamoja na michezo ya ligi kuu, lakini kwa sasa tuvute break kidogo afu tutarejea. Tumerejea na kwenda kwenye michezo mingine tena ya African Football League ambayo ilifanyika kwa siku ya juzi jana ilikuwa ikifanyika. Moja ya mchezo mwingine ambao ilifanyika ni mechi kati ya Petro de Luanda wakicheza na Mamelodi Sundowns. Uzuri mechi nilitangaza mwenyewe kwa hata mkiniuliza maswali nitakuwa na majibu. Mabingwa wa Afrika Kusini watakata mbele ya Petro, moja kati ya dabi kubwa sana ya COSAFA.
Kwa sawa.
Ni hawa mabwana wakikutana shughuli shughuli kweli kweli, kwa sababu kabla ya mechi hiyo walikuwa washakutana mara 4, kila mmoja akashinda mara moja na kila mmoja akamfunga mwenzake mara moja na sare wametoka mara 2.
Yeah.
Na hakukuwa na mtu ambaye kamfunga mwenzake nyumbani kwake, kila mtu alishinda kwake. Kwa ile ndio imetenganisha sasa ile pap Mamelodi kampiga mtu
2-0.
2-0.
Na wako kundi moja hawa kwenye CAF Champions League.
Ilikuwa ni ilikuwa ni kama kisasi. Kwa nini kisasi? Utakumbuka msimu ambao Simba wanaenda kutolewa kwa mikwaju ya penalti kwenye kombe la shirikisho na Orlando Pirates. Mchezo wa jana yake Ulikuwa ni siku moja nyuma.
Siku moja nyuma.
Ilikuwa ni Mamelodi Sundowns dhidi ya Petro de Luanda. Baada ya Angola kumalizia kwa nunge nunge, kwa maana ya suluhu bila kufungana, Petro inaenda kutoa sare ya bao 1-1 kule South Africa.
Ndio. Nakumbuka.
Kwa wakatolewa wakati ambao Mamelodi walikuwa na kiu sana ya kwenda hatua inayofuata, pengine hata kuchukua ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo Mamelodi alikuwa anaenda Angola akiwa na hasira kali sana. Na afu ukitazama mpango ambao Mamelodi msimu huu amekuja nao umelenga zaidi kurudi kwenye kuchukua ligi, yani kuchukua mataji ya kimataifa, sababu wamekuwa wakikwama sana. Kwa hivyo hii ni sehemu yao moja kuanza vizuri. Kwa hivyo unaweza ukasifia namna ambavyo kwanza walikuwa wamejiorganize management yao, lakini pia tena system yao kucheza. Yes, ni mechi ambayo Mamelodi Sundowns walikuwa wanacheza very objective football, kwa sababu tabia kubwa ya Mamelodi Sundowns ni kumiliki mpira, kupiga pasi fupi, lakini katika mchezo unaona kabisa kwamba walikuwa wanalenga zaidi kupata matokeo wakiwa ugenini.
Sawa sawa. Michael, tuseme game imeisha baada ya mtu kushinda away, sasa anakwenda nyumbani ana mbili mkononi.
Huwa anasema haijaisha hadi ishe. Kuna ni Cristiano Ronaldo bila shaka alisema kwamba ikiwa bado kuna mechi zipo mechi mbele za kucheza, basi bado haijaisha.
Okay.
Yaani ikiwa tu bado unatambua kwamba kuna mchezo, bado haijaisha.
Sasa huyo Ronaldo mimi nimekuuliza wewe.
Kwangu mimi bado game haijaisha.
Okay.
Kwa sababu mbili sio nyingi kwa kiasi hicho.
Okay. Kwa namna ulivyoona lakini Petro de Luanda
Nilivyoona wanacheza vizuri, ni wamekuwa na quality fulani ambayo ni kubwa. Licha ya kwamba wamefungwa mabao mawili, lakini ulikuwa unaona wao pia walikuwa kwenye nafasi ya kuweza kupata bao, lakini hawakupata. Ni utulivu ambao ulikosekana, umakini kwenye maamuzi haukuwa mzuri. Pengine mchezo wa pili wanaweza wakashinda, kama ambavyo yeye ameenda kushinda away, wao pia wanaweza kuja kushinda kwake, inawezekana.
mwandamizi pengine unanukuu labda ya Messi, maana tushasikia Ronaldo hapo.
Mimi nadhani mechi is over.
Okay. Niko na wewe. Hii mechi bana imeisha.
Imeisha, mmeifunga.
Jumatano si ndo tunarudiana kesho kutwa? Tutakutana tutazungumza. Hii mechi bwana kiukweli imeisha. Hapa nadhani Mamelodi anasubiri mshindi kati ya Simba na Ahly. Ndo watajua. Huyu bwana aliingia mpira wa kwanza tu akafunga.
Kuna mwingine naye alisema hivyo hivyo.
Ndio, ulikuwa unasema kama ulikuwa unamwandika.
Yaani kwa sijamaliza kumwandika tu akafunga.
Unaweza kumwandika na anafunga. Kwa anakufuatilia.
Yanga alicheza hapa na kuna mwingine akasema hivyo hivyo. Mlivyosema nyinyi.
Okay.
Naye alisema imeisha.
Alifungwa 2-2. Yanga kufungwa 2-2 ile mechi.
Na
Sina Club Africain unasemea?
hapa sio toka sare bila
Sasa toka sare wakaenda kule
Hapa ilikuwa sare babu.
bila.
1-1, wakaenda moja kwa 1-2.
Hao wamepigwa 2-2. Haifanani.
Kauli yenu sasa ya kwamba imeisha.
Yule alisema alikosea kwa sababu hapa hakushinda mtu. Mimi naelewa African na Yanga hapa ilikuwa sare.
Akasema imeisha.
Suluhu.
Kwamba shughuli yao imeishia hapa.
Hapa ilikuwa suluhu.
Imeisha.
Ilikuwa ni suluhu.
Ila si ndo akasema imeisha.
Akasema, sio tukasema sisi. Sisi tunasema hii imeisha kwa sababu 2-2. Umeona tofauti?
Kwa hiyo mbili haziwezekani kurudishwa.
Wanatakiwa washinde tatu.
Mamelodi akapigwa 3-0 Afrika Kusini.
Wydad ikapita kwa goli la ugenini. Wydad Casablanca.
Yaani Mamelodi na wakati zote ambazo wametolewa.
Ni goli la ugenini.
Sio katolewa kwa sababu kafungwa nyumbani.
Kwa kufungwa ni magoli ya ugenini Mamelodi Sundowns.
Sio, unanielewa?
Najaribu kuelewa, lakini mimi ninapopingana ni kwamba decision ya kwamba
Mimi binafsi ondoa historia. Performance
Mamelodi.
ya Petro Luanda katika mchezo ule.
Sio ni magoli matatu. Afu bila.
Sijui.
Bwana, kweli unadunda lakini da.
Inawezekana. Lakini mimi nawapa nafasi finyu.
Ndo hata kwenye matope.
basi tuamini hivyo. Mimi binafsi naamini bado inaweza kudunda.
Iko sawa, acha udunde.
Jumatano nadhani tukaangalie mpira wote.
Tutaangalia wote, tumtafute.
Tuangalie naye mpira.
Tumtafute tukae naye maeneo yetu.
Utakuja Tabata tuangalie mpira wote.
Uje Tabata.
Tabata.
Uje Tabata.
Njoo Tabata tuangalie mpira.
Sasa Tabata si ndo kwangu?
Wewe unakaa vijiji nje ya Tabata, yani pembezoni nje kidogo ya Tabata.
Nchi kidogo.
Tabata Bonyokwa, Bonyokwa ni Tabata hiyo. Bana, mchezo mwingine ilikuwa kati ya Mazembe na Esperance ukifanyika hapa. Japo wengi walikuwa wanasema mbona kama lile goli lile, kama goli kama goli, lakini ndio hivyo. Mazembe support kubwa kutoka kwa Watanzania wanashinda 1-0. Makali Charles, tuanze na wewe. Makali ya Mazembe yameanza kurejea.
Taratibu sana. Yaani sio Mazembe, unajua kuna daraja fulani ambao Mazembe walijitengeneza Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini ukiangalia jana Mazembe kwanza wao wenyewe is like kama wanaonekana bado wanajitafuta.
Washatengeneza, yes.
Naheshimu rekodi na hizo walichokifanya kwao, sababu nasikia jana ilikuwa ni mchezo wa 9 hawajapoteza na wameruhusu bao moja tu katika michezo 9.
Ndio.
Lakini naitazama Mazembe ambayo haina utawala ndani ya uwanja, ina hofu. Yaani kwa mara nyingi ilikuwa inaonekana kama inahofia Esperance de Tunis, na hata wachezaji wao unaona bado kuna ile class ambayo Mazembe kama kwa daraja ambalo walikuwa nalo na aina ya football ambayo wanaicheza, bado sio timu ambayo inakuonesha kwamba itarejea kwa haraka katika hayo makali ambayo tulikuwa tumeyazoea. Na kitu ambacho kilini surprise, dakika takriban zimebaki 15, unaona Mazembe wanapoteza muda. Yani wao ndio wako nyumbani, yani wanaonekana yani support kubwa bado.
Support uwanja mzima wanakusapoti wewe.
Yani of course Mazembe mimi binafsi imenisikitisha. Yani imeshinda naipongeza, lakini ile Mazembe ambayo Tanzania tunaifahamu, daraja ile ambayo walijitengenezea, naona bado wana safari ngumu sana ya kurudi katika yale makali ambayo tuliwazoea.
Kabisa kabisa. Unataka kujazia chochote hapo?
Amezungumzia dakika za mwisho mwisho, Mazembe alikosa mabao dakika za mwisho na pengine wangeweza kuchomoa. Kwa hiyo hicho ambacho anakisema ni Mazembe ambao kweli bado inajitafuta kwa sababu wanatamani kurudi kwenye ubora wao.
Okay.
Wanazungumzwa kama timu yenye giant wa soka la Afrika.
Mara tano?
Kama ni giant, ili arudi pale inabidi aanze kushinda, afu baadaye waendelee kufanya renovation ya kikosi chao ili kuja kufikia kwenye ubora ambao wao walikuwa nao.
Yes, mara 5.
Na ili wafike huko lazima washinde vikombe. Kwa hiyo lazima wanafikiria kushinda kombe hili la AFL, na ili ulishinde lazima ushinde mechi zako. Kashinda ingawa wapinzani Esperance nao walikuwa wanaonyesha quality kubwa, wangeweza kupata bao lakini hawakupata kutokana na hiyo tunasema hawakuwa vizuri kwenye maamuzi yao ya mwisho.
Sawa sawa. Bana, Enyimba wamekusurprise, mimi nitegemea wapigwe nyingi sana. Yaani walichon surprise ni wao kufungwa moja. Pengine Finidi George utaalamu wake amewarithisha vijana wale wa Aba, jimbo la Aba kule. Pamoja na kwamba na wenyewe ni kama walikuwa away kwa sababu kutoka Aba mpaka Uyo ni mwendo kidogo kwa ndege nadhani sio chini ya masaa 3.
Okay. Lakini
Kwa sababu ndio uwanja pekee ambao CAF wameupitisha huko Uyo. Moja kati ya sehemu ukitaja majiji hata matatu makubwa hata manne bado huwezi kutaja Uyo. Lakini ndio wenye uwanja mzuri, mnafanyaje? Inabidi muende. Yaani tufanye uwanja kama huu wa Mkapa uwe Kyela, mnafanyaje? Inabidi tu muende.
Mwende.
Lakini na wenyewe ni kama vile walikuwa wageni pale. Lakini walikusurprise kufungwa moja, ulitegemea wafungwe mengi zaidi?
Ya, mimi hawajani surprise, nitakwambia kwa nini.
Kwa nini?
Sababu kubwa ni kwamba nimefuatilia rekodi za timu za ukanda wa kaskazini zinapoenda kucheza na timu za Nigeria kwenye ligi ya mabingwa, hata kwenye hatua za preliminary round, mara nyingi wasipate matokeo.
Okay.
Utakumbuka Berkane akifa goli takriban 3 au vile alikufa goli 4-0 dhidi ya Rivers kama utakumbuka misimu kadhaa iliyopita akiwa Nigeria. Kwa hivyo kufunga na uwanja ni kwa hiyo mimi naona mimi imeni surprise Wydad kufunga kushinda kwa sababu nimefuatilia rekodi kwa nini Nigeria wakiwa nyumbani wanakuwa vizuri zaidi dhidi ya timu za ukanda wa kaskazini, lakini kwa performance ya Enyimba na dhidi ya Wydad ilikuwa ni performance tofauti, quality ilikuwa tofauti, na nafikiri kwa kumalizia naweza kusema ni kwamba Enyimba atapisha na yake nafikiria robo finali kuja hivi hivi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na uwanja ni huo huo. Godswill Akpabio. Okay. Enyimba si hayupo kwenye
Ya, nimesemaje, ile Enyimba atapisha, kuna timu itaingia kwenye robo finali. Yaani naichukulia kwamba hii
sasa kuna timu si useme tu ni Wydad. Au kuna timu ipi?
yani si yani ninachokimaanisha ni kwamba hizi timu ambazo zinacheza hizi mashindano haya, naiona robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika zikiwa ni hizi timu, lakini sababu ya Enyimba hayupo, kuna timu tu
Yaani hujamuelewa. Anaamini yeye katika timu 8 mashindano haya.
Okay.
itakuwa replaced. Kwa hivyo ni Enyimba ni kama amepata hiyo nafasi ya kushiriki, lakini kiperformance na quality ni tofauti sana na dhidi ya Wydad Casablanca.
Okay. Kuna timu umeiona.
Hii mechi ya Enyimba ndo kuna mtu jezi yake ilichorwa na peni.
Ni
Jezi namba 3.
Anaitwa Gabriel Innocent.
jezi nambari 3.
Tanzania tujipongeze sana.
Anavaa jezi namba 3, anacheza kulia, anacheza beki wa kulia.
Tanzania tujipongeze mno. Mpira wetu umepiga hatua kubwa sana. Yaani hii mechi ya Enyimba nilivyoona ile tukio, yaani mimi nilifarijika sana kwa sababu ya namba imeandikwa na marker pen.
Namba imeandikwa na marker pen.
Yaani kama inafika hatua timu zetu za ligi daraja la pili haziwezi kufanya kitu kama kile. Nigeria wana msiba mzito sana kwenye ligi ya ndani.
Kazi wanayo.
Sana. Yeah, kweli.
Bana, tutoke huko sasa tuenzetu kwenye NBC Premier League. Michezo kadhaa imepigwa. Mtibwa Akiwa nyumbani kapoteza kwa ndugu zake Kagera Sugar 2-2, lakini pia Geita Gold katika hali ambayo wengi hawakutarajia, ngoma ikaisha 2-2 na Dodoma Jiji, ilikuwa mechi ya surprise. Lakini Ihefu na Coastal Union hakuna mbabe, Namungo akachezea goli 3-2 na alisababisha kocha wao kujiuzulu. Tabora United na KMC 0-0. Hayo ndo matokeo ya jumla. Hapa nataka mgawane mechi. Comrade, chagua mechi hapo twende nayo.
Mimi I say Dodoma na Geita.
Dodoma na Geita. Twende Dodoma na Geita.
Of course ni mechi ambayo haina matokeo na style ambayo timu zilikuwa zinacheza ili deserve, kwa sababu kulikuwa na masiala mengi kwa kila upande, kulikuwa na makosa ambayo yalikuwa yanafanyika ya kujirudia rudia kwa wachezaji ambayo nilitegemea kwa timu ambazo kama zingeweza kutumia vizuri nafasi zipate kitu kama kile.
Okay.
Dodoma katika muda ambao tayari mpinzani yuko pungufu, unajaribu kuona namna gani ambavyo walikuwa wanacheza askana kwamba matokeo mechi imeshaisha, wanakuja kuruhusu bao la kusawazisha la Geita ambalo baadaye Geita ikabidi walilinde mpaka mechi ikaisha kwa matokeo 2-2. Kwa hiyo kwa namna ya uchezaji wa zile timu zilivyokuwa wanacheza, Dodoma is like baada ya ile kadi nyekundu walijiona kama washamaliza mchezo na walivyokuwa wanaongoza mabao mawili wakaona kwamba tayari mechi imeshaisha kwa upande wao, kitu ambacho katika mchezo wa mpira ni kosa kubwa sana kuamini kwamba mechi imeisha. Lakini credit kwa walimu wa pande zote mbili kwa sababu unajaribu kila upande ulijaribu kutumia mbinu, yani kutumia udhaifu wa mpinzani na mabadiliko ambayo kila upande alifanya alionekana kidogo kuboost kila upande. Kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao matokeo yalideserve kabisa kutokana na namna ambavyo timu zilicheza.
Bado tuna mchezo mwingine Mtibwa na Kagera. Kagera kishinda 2-2, kuna Ihefu na Coast 0-0. Kuna Namungo akipoteza kwa 3-2 dhidi ya Singida. Chagua mchezo wako hapo.
Nitaenda na mchezo wa Tabora United na au huo wa hujautaja.
Umo nimeutaja.
Tabora United pamoja na KMC ni mchezo ambao ulikuwa unakutanisha timu mbili ambazo zimekuwa na performance ambayo inaridhisha sana msimu huu. KMC tangu wapoteze na Yanga wamekuwa wakifanya vizuri sana.
Ndio.
Ingizo ya baadhi ya wachezaji kina Shomar Rahim, mchezaji ambaye alipita kwenye Simba Under 20 kabla ya kuelekea visiwani ya fullback wa kushoto.
Beki wa kushoto ule?
Ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kitu sana upande wa kushoto. Energy imekuwa kubwa. Uwezo wake wa kuoverlap, ni beki wa kisasa kimsingi. Ana energy kupanda na kushuka pale ambapo unahitaji aweze
Ba, unamjua ule mwenye mzuzu kwanza? Umemwona ule mwenye mzuzu alikuwa pale mechi kabisa?
sijamuona.
Kama director wetu ataturudishia tena hiyo clip inavyoanza, utamwangalia, kama utamjua nitakwambia ni nani. Bahati nzuri mimi nimemuona akiwa anacheza. Kwa hiyo ikianza tena nitarudia. Endelea.
Yani ambacho nilikuwa nazungumza kwamba KMC ni timu ambayo ya vijana wengi. Abdi Hamid Mwalin ni mwalimu wa falsafa hiyo ya vijana na akaamua kuja na vijana wengi kwenye kikosi chake. Wilbo Maseke Langoni.
Huyu hapo umemuona sasa huyo?
Aha.
Unamjua? Au mjui?
Simkumbuki.
Leonard? Haumfahamu?
Nilimwona Mashujaa lakini
Ila kuna jina na nilisikia sehemu ila sikulishika.
Humjui, ila ulimuona. Sawa, basi huyu bwana anaitwa Saidi Swedi Skadi.
Saidi Swedi.
Nambari 9 Yanga Afrika, Milambo, mpaka na staafu. Sasa mimi nilimuona akicheza Yanga na akicheza Milambo.
Umeona sasa.
Namba 9 kweli. Kwa hiyo bwana, kama ushasikia hilo jina ndo yule.
Mirambo.
Yaani ukisikia hilo jina afu ukimwangalia alivyo unaona kama uongo hivi.
Saidi Swedi.
Ila ndo yeye.
hilo ndio yeye.
Na kwenye safari ya waandamizi wakati tunakwenda Burundi ile timu ya taifa ikicheza, naye alikuja vile vile. Alikuwa katika msafara wetu naye tulikuwa naye kule. Sawa, mwalimu amefanya kazi kubwa sana kubadilisha kikosi tangu mechi ya Yanga mpaka sasa, hajapoteza, akishinda michezo mitatu na sare moja.
Yeah. Kabisa. Yeah, sare moja ya jana.
Amemfunga JKT,
Amefunga JKT, amefunga Geita Gold
Kamfunga EF na
Geita
na Ihefu.
EF, yeah.
na EF, katoka sare na
Na Tabora ni timu nzuri.
Sare na Tabora United pamoja na Namungo.
Namungo mechi ya kwanza
Na Mungu alikuwa mechi ya kwanza.
Mechi ya si jumla kwenye mechi sita. Na maana ametoa sare mbili, amefungwa moja.
kwenye mechi sita. Kwa sare mbili, kashinda tatu, kapoteza moja. Kwa sare mbili na mechi tatu inakuwa ni alama 11.
Yeah.
11.
Bado kocha yuko sawa.
Na ukiangalia hizo mechi mbili ni za away, eh?
Bwana.
Mechi mbili ni away.
Mimi mpira nimecheza daraja la tatu lakini hiyo alivyoelekeza sijaelewa. Niwe mkweli.
Sawa,
Bana, wewe unachagua ipi? Tuna mechi ya Tabora tayari ishaenda eh? Kuna mechi ya Tanzania Prisons na JKT Tanzania 1-1. Tuna mechi ya Namungo na Singida Big Stars. Alafu kuna mechi ya Ihefu na Coast.
Mimi nitaenda na mechi ya pale Sokoine ya
Na kuna Mtibwa pia haijaenda.
Mtibwa pia bado.
Ah, twende.
tutakuja. Kuna dabi mbili ambazo zilichezwa kwa maana ya dabi ya Sukari na hawa taasisi za ulinzi kwa maana ya Tanzania Prison na pamoja na JKT. Kati ya mechi ambazo zimekuwa ni bora sana weekend hii ilitoka kumalizika, nafikiri kama ulipata nafasi kuangalia game ya Tanzania Prisons na JKT, ilikuwa ni mechi moja yenye kasi sana. Hakuna timu ambayo ilikuja kupaki basi. Yaani kuna mashambulizi ya piga ni kupige. Na nafikiri kitu kikubwa ambacho kinachagiza ugumu wa hii mechi ni namna ile grafu za matokeo chanya kwa hizi timu zote mbili. Unamwangalia Felix Minziro ambaye mechi alifanya comeback kumuona.
Kwenye mechi ya Mtibwa alifanya comeback.
Kwa hivyo alikuwa anaona hii ndio fursa ya kujiweka zaidi vizuri, kupunguza pressure ile ya kupoteza.
Ndio.
Alafu pia unakuta JKT Tanzania ambao nao hawajatoka vibaya, utakumbuka wakiwafunga Mashujaa bao 1-0 wakiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na Kagera pia.
Wafunga Kagera pia nadhani.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa sana, na mwisho wa siku ile mechi inamalizika 1-1 baada ya kusawazisha Tanzania Prisons kutoka kwa Jeremia Juma. Ilikuwa ni mechi ambayo yani mimi sijapendezwa kuisha 1-1 hivi. Nilikuwa natamani kuona hata magoli matatu au manne yakiingia ndani ya kamba.
Ashinde yoyote.
Yashinde yote, lakini kwa sababu mechi ilikuwa nafasi nyingi zilitengenezwa lakini hawakuweza kubadilisha kwa matokeo.
Yeah, okay. Sawa, muda unatukimbia, bado tuna mechi jamani, bado tuna mechi ya Namungo na Singida. Kuna mechi ya Ihefu na Coastal na Mtibwa na Kagera, mechi tatu.
Na Mtibwa.
Kila mmoja akichukua mechi moja tumemaliza.
Ndio. Mimi naweza nikaanza na mechi ya Singida na Namungo.
Tuanzie hapa kwako twende kule. Chukua moja. Ndio unaichukua hiyo hiyo.
Ndio naichukua, ndio mechi ya Namungo na Singida. Cedric Kaze anaamua kujiuzulu baada ya kupata matokeo mabovu katika michezo yote sita ambayo amecheza. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kwa sivyo bahati Namungo ameikuta Singida ambayo ina njaa sana. Kwa aina kikosi cha Singida na uwekezaji ambao umefanya Singida kushinda mchezo mmoja tu mbele ya Mtibwa peke yake katika hii mchezo ambao amecheza, wakitoa sare na Tanzania Prison, wakitoa sare na Tabora United, wakifungwa dhidi ya Simba Sport Club, umenipata, wakifungwa dhidi ya Azam FC. Game dhidi ya Namungo ilikuwa ni game moja ya muhimu sana kwa upande wao. Kwa hivyo Namungo lina kuwakuta Singida ambao wana kiu kweli kweli, wana njaa, wanatamani kushinda kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwenda kwenye dakika 90 Namungo walikuwa wanajaribu kumiliki mpira lakini walizidiwa kwenye possession na Singida pamoja na kwenye eneo la kiungo ndilo ambalo Singida walikuwa makini wakiwa na Maarufu Shekei ambaye alikuwa na mechi kubwa sana, mechi nzuri sana. Kwa hivyo ni mechi ambayo Singida walimiliki kwenye eneo la kiungo ikapa matokeo na kuweza kuchukua ushindi magoli 3-2 na Cedric Kaze akam
Nini imepita ikatimua vumbi pale? Ngoja ili goli kama litarudiwa. Ni pikipiki ni mtu.
Kuna gari ilipita.
Gari lilizunguka.
Kuna gari ilipita pa.
Ah, mbona hata kutuharibia? Hajui ile geti imekuwa kubwa sana. Hebu ngoja, kuna kitu nimeona kaka katimua vumbi kule au lilipita mapema zaidi. Ngoja tu.
Ni
Gari
gari.
gari.
da.
Yeah.
Gari.
Kuna gari ilipita.
Ah, hili ninalo hili. Nitalifikisha kwa wahusika.
Yeah.
Wasitufanyie hivi. Tumevuka huku ujue sisi eh.
Yeah, kweli.
Unajua hata timu Arrival waliingia uwanjani hapa. Timu Arrival nyuma ya kama sijakosea si ni uwanja. Niona nyuma ya mabenchi gari ndio lilikuja kushusha wachezaji. Sijui ni something kama KMC na Tabora na Tabora ilikuwa ni nyuma ya nani ya
Okay. Tutafuatilia. Sisi kama wadau wa soka hatuwezi kukubali mambo kama. Bado kuna mechi nyingine mbili hapa zimebaki, Ihefu na Coast na hiyo Mtibwa Kagera Sugar.
Mtibwa na Kagera Sugar. Yeah.
Twende nayo.
Ni dabi ya sukari ambayo Kagera alikuwa na matokeo mazuri kwa Mtibwa. Kwenye misimu mitatu alikuwa ameshinda mechi sita kwa maana
Ni mechi ambayo Mtibwa hawakuwa na kocha wao Bibu Kondo eh?
yeah.
ya alikuwa ameshaondoka, kwa hiyo alikuwa na kocha msaidizi Awadhi.
Okay. Maniche.
Kagera walikuwa na matokeo mazuri kwenye mechi sita, Mtibwa alikuwa ameshinda mechi moja tu. Kwa hiyo Mtibwa tayari
Timu walikuwa hawajashinda
Hajashinda bana, Mtibwa hajashinda.
kwenye mechi sita ambazo wamekutana
wao wenyewe.
Okay, yeah.
Kwa hiyo Kagera alikuwa ni favorite wanapoingia uwanjani, na alikuwa favorite kwa sababu hata ukiangalia matokeo kwenye ligi Mtibwa alikuwa hajashinda mchezo wote, wakati Kagera alikuwa ameshinda mchezo mmoja dhidi ya Geita Gold, kama utakumbuka ile mechi ambayo ilifanya kurudiwa yeah.
Okay. Ililala hiyo.
Lakini kwenye mchezo dakika takribani 20 hadi 25 ni Mtibwa ambao ulikuwa unasema wanasubiri nini? Kwa nini hadi muda huu? Yaani yale matokeo ukiangalia scoreboard 0-0, yaani ulikuwa uamini kwa inawezekana vipi? Kwa sababu ni Mtibwa ambao ilifika mara nyingi sana kwenye lango la Kagera Sugar. Walikosa nafasi nyingi sana, na mtu ambaye alifanya kazi ionekane nyepesi, zile nafasi zione, kwa sababu tunazisema nafasi za wazi kwa sababu kuna mtu kafanya kazi kubwa. Bwana mdogo Chasambi Ladak,
Chasambi, Lada Chasambi.
Lada, yeah.
mtu ambaye ametoka under 20 anakwenda kwenye senior team, na kwa sasa hivi to be honest, kwangu mimi yule ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar. Yaani panga pangua kwa aina ya uchezaji wake kwenye mechi hizi sita, panga pangua huwezi kumtoa. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa sana Mtibwa ambayo ilikosa matokeo, lakini ndio hivyo wanasema nafasi zinakuja mara moja, usipozitumia mwenzio anatumia. Wamefungwa bao la kwanza, mwishoni pia wanafungwa bao la pili, lakini ni uzembe wao, wangeweza kumaliza mchezo mapema sana.
Sasa Charles, kuna mechi ya IF na
Mechi ya EF na Coast. Yaani mimi pongezi zangu kubwa nazipeleka kwa mtu anaitwa Ray Mvumi Matampi.
bila bila.
Matampi.
Yaani the way alivyokuwa anaikam Coast, anaituliza ile safu ya ulinzi ya Coast, anaituma walinzi wake, anawapanga of course, na hata zile save ambazo alikuwa anazifanya alionyesha klasi yake katika ligi yetu.
Mlinda mlango.
Of course haikuwa mechi rahisi kwa Coast, lakini uongozi wake na uimara wake ulisaidia kwa kiasi kikubwa sana Coast, hasa katika safu yao ya ulinzi.
Bana, kwa kumalizia, tumeshaagana na makocha wangapi tangu ligi imeanza?
Hadi sasa tumeagana na makocha wanne.
Tumeagana na wanne.
Ni wanne.
Van der Prime
Wakigeni wawili,
Ameondoka Hans Prime, ameondoka Ernest Middendorp,
and
wawili,
ameondoka Katwila, ameondoka Habibu Kondo.
Katwila, Cedric Kaze.
Cedric Kaze watano.
Cedric Kaze. Kwa hiyo watano
Tano.
Tano.
katika hao wakigeni wanne.
Nilikuwa pia nasikia sijui Zahera nini au zile ni tetesi.
Zaira sijaja.
Of course za hela ni za sana, mizigo kashaiweka stendi. Kwa sababu timu ilikuwa inasafiri kwenda mkoani, akaambia wewe bwana wewe usisafiri.
Unabaki.
Kwa hiyo
Lolote linaweza likatokea akawa wa sita.
Lakini nimekuwa ni mapema kwa kukumbusha zaidi.
Yani ili nilikuwa nataka twende na namba, unajua wao watano afu tunaenda mzunguko wa sita kama haiendi hivi.
Ndio hicho. Nasema
yani maana yake
Lengo langu kwenye
msimu uliopita.
kila mzunguko mmoja anaondoka kocha mmoja.
Ina maana msimu nataka nikukumbushe watu kwamba msimu uliopita walianza kuondoka watu baada ya mechi 8, 9, 10.
itakuwa ni
Wakaona akina Etenda la Jiji walikuja wakatoka mwezi uliopita. Kwa hiyo leo msimu huu wameanza mapema sana kwa watu kuondoka.
Mimi nachosema mimi wakati namalizia mzunguko sasa hivi ni wa sita.
Kwa kila mzunguko.
Kwa nini watano? Nitakuwa na wa sita ili tu balance. Bado washukuru sana.
Na timu ambazo zinafukuza makocha ndio zile
Haujaisha huu.
Haijaisha.
ambazo zilikuwepo msimu uliopita kwenye ligi.
Na
Mzunguko wa sita haujaisha huu.
mizunguko 30 makocha 30.
Ndio.
Itakuwa rekodi ya aina yake. Bwana, shukrani sana kwa wote walioshiriki, Rashid Saif kwa kuandaa pamoja na Leonard Muskula, lakini Michael Kashindi hapa pamoja na Charles Abel. Tukutane tena Jumatatu nyingine, lakini usisahau kulipia kisimbuzi chako kwa sababu kesho Jumanne kuna mechi mbili za African Football League na kesho kutwa Jumatano kuna mechi mbili za African Football League, zote zitakuwa live kupitia Azam TV. Kwa nini usilipie mapema mambo ya Bulbul? Asante sana na uwe na usiku mwema.